Naitwa Samuel Salehe Mkuhili, ni Chief Instructor wa Automobile Association of Tanzania, na leo tumekuja hapa kwenye kampeni ya Isuzu ya kufanya service kwa wateja wao, na nimekuja hapa kufanya training kwa ajili ya kuwafundisha madereva udereva wa kujihami.
Naitwa Ndeshi Rajabu, mimi ni Senior Marketing Executive hapa Isuzu Tanzania. Wiki hii tumewaletea promotion ya Free Mega Service promotion ambayo inaanza Jumatatu na tutahitimisha zoezi hili Ijumaa. Katika promotion yetu hii tumeandalia vitu mbalimbali na vizuri kwa ajili ya magari yote ya Isuzu. Pamoja na haya tutakuwa na free medical checkups kwa ajili ya madereva wote ambao watakuja na magari. Pamoja na hayo tutakuwa na vilainishi ambayo ni lubricants kwa ajili ya magari, pamoja na free service na car inspections ambazo zitafanyika hapa. Pamoja na hayo kutakuwa na special discounts on different services ambazo zitapatikanika hapa Isuzu Tanzania. Lakini pia tumeandalia training nzuri sana kwa ajili ya madereva wetu ambapo watakuwa ni kama workshop au training kwa ajili ya road safety, yani ambapo unaenda kujikumbusha juu ya defensive driving. Hii ni kwa ajili ya kuepusha na kupunguza ajali sana sana.
We just want to add something, nani Ndeshi, tuwaambie wateja wa Tanzania kwamba hii program tumefanya shauri ya development on road safety and development of just a general thing, because Isuzu believes in value added service, value added product, and this is the reason why we have introduced this term. Kwa hiyo naamini kwamba wateja wa Tanzania tuchukue hii advantage on this program for one week at least.
Naitwa Dr. Romana kutokea kituo cha afya cha TMH kilichopo Sinza Afrika Sana. Tumeungana na Isuzu wiki hii ambayo ni wiki ya service, lakini wakiwa wamelenga sana kundi la madereva ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuservice magari yao, lakini pia ambao ni madereva wao, na zaidi tunawasaidia kufanya screening ya vile vitu vidogo vidogo ambavyo labda tunaviona ni vidogo sana, lakini inawezekana ikawa ni vya muhimu sana kwa wao kuweza kuvijua. Kwa mfano vitu kama sukari, vitu kama cholesterol, na pia kupeana ushauri wa hapa na pale kuhusu maisha na lifestyle zinazoishi. Tunajua kabisa madereva muda mwingine wanaenda mwendo mrefu, kuna vitu inabidi wazingatie, kuna umuhimu wao kuhakikisha kwamba macho yao yanaona vizuri, kwa sababu kuna wale wanaoendesha katika kipindi labda cha usiku, inaweza kuwa kuna shida, kwa ni vizuri kufanya hivi. Na lengo hili actually ilikuwa ni idea ambayo tumezungumza na Isuzu, kwa sababu madereva wanakuwa ni watu kama vile ambao wanasahaulika, lakini wenyewe wana haki ya kupata afya, elimu ya afya, lakini pia kuweza kutunzwa, kwa sababu hizi safari wanazozifanya mtu anaweza akawa anatembea kumbe ana kisukari, mtu anatembea ana pressure, hafahamu. Kwa hiyo tuko hapa kwa muda wa siku 6, Jumatatu mpaka Jumamosi, na tutakuwa tuko hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kuhakikisha kwamba madereva wetu ambao wanakuwa barabarani, ambao ni baba zetu, kaka zetu, na wengine of course ni wanawake, mama zetu, ndugu zetu, basi wako salama kiafya, lakini pia wanaelewa ile mitindo mizuri ya maisha. Kwa mfano labda asinywe pombe akiwa anaendesha, ili kuhakikisha kwamba asije akajikuta kwamba anasababisha ajali kwa sababu alikuwa amekunywa pombe. Vyakula gani wale, mazoezi ya kufanya, jinsi ya kujinyoosha mgongo, kwa sababu wengine wanakaa muda mrefu. Kwa vitu vyote hivyo tutavizungumza ndani ya wiki hii kwa kushirikiana na Isuzu kuhakikisha kwamba madereva wetu wako katika mikono salama na afya yao iko salama sana.